Unastahili katika maisha yetu. Asante kwa umbali huu ambao umeweza kutuleta kama wanakanisa lako. Asante Mungu wetu kwa ibada hii ya Kiswahili, tunainua jina lako, tunasema kwamba unastahili. Mungu wetu, tukienda kusikiza neno lako, tuomba ya kwamba nguvu zako zikae nasi, tuelekeze Mungu wetu, ongea na nafsi zetu, ongea na fikira zetu, na Mungu wetu, tuomba ya kwamba neno ambalo Mungu wetu umeweza kulitayarisha liwe manufaa katika maisha yetu milele na milele. Asante kwa kikundi cha sifa ambacho Mungu wetu ameweza kutupeleka mbele zako, tukikusifu na tukikuinua, tukisema ya kwamba hakuna Mungu mwingine kama wewe. Bariki watoto wako Mungu wetu. Nami Mungu naomba ya kwamba ninaponena neno lako najiweka mikononi mwako, na maneno ambayo Mungu wetu yanatoka kinywa changu Mungu wetu yasiwe ni maneno yangu, bali iwe ni maneno yako. Bariki neno lako, bariki watoto wako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini. Tupigie kikundi cha sifa makofi kwa sababu ya vile wameweza kutupeleka mbele za Bwana, na naomba mkae chini. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nataka kuanza kusema ya kwamba ni siku kubwa katika maisha yangu. Na ni kwa nini nasema haya? Nakumbuka hii kanisa nilijiunga nalo mwaka wa 2007, 2008 wakati tulikuwa na post election violence. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekuwa tu nikihudumu kama mzee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo, sababu ya kusema ya kwamba ni siku kubwa, Mungu aliona ni vyema ikuwe ni siku yangu ya kwanza, na hasa kwa ibada hii ya Kiswahili niweze kunena neno lake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Tusaidie kupiga makofi kwa sababu ya Bwana. Alafu nataka nishukuru mchungaji wangu ambaye nahudumu chini yake kama People's Warden ama mtu wa watu, na akaona ni vyema siku ya leo niweze kutumia madhabahu kupeana neno lake Mungu kwetu sisi wote, kwa sababu tunajua kwamba neno la Mungu liko na nguvu mpya, neno la Mungu liko na njia mpya, neno la Mungu liko na uhai mpya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wale ambao ni wageni siku ya leo, Bwana Nabii na mtoto wenu, mimi naitwa Silas Mwangi, nimeokoka, Kristo ni Bwana, na hudumu kanisa hili kama mtu wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nataka ujiulize swali. Je, wewe unamtegemea nani? Nataka ujiulize hilo swali. Wewe unamtegemea nani? Na neno langu ama neno ambalo Mungu ameweza kuniandaa katika wiki ambayo nimekuwa nikijiandaa kwa hii neno liko katika kitabu cha Zaburi ambayo tuliweza kusomewa, Zaburi 86. Na hili neno ama hii maandishi yaliandikwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Na kitabu cha Zaburi, kama vile Bible ama wale ambao ni wasomi wa Biblia, tunajua kwamba Zaburi imeweza kuandikwa na Daudi. Na mara nyingi Zaburi huwa inapeana maneno ya Mungu kwa njia ya wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi zote tunajua safari ambayo Daudi aliweza kutembea akiwa mwaminifu kwa Mungu. Na wakati alipokuwa akipigana, akiongoza majeshi ya Israeli wakipigana watu na jeshi la Filistini, Daudi aliweza kuongozwa na Mungu. Hakuongozwa na mwili, hakuongozwa na nguvu zake, bali tu aliongozwa na nguvu za Mwenyezi Mungu. Na ndiposa siku ya leo nikapatia sermon yangu title kumtegemea Mungu, trusting in the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia Zaburi ya 86 ambayo tuweza kusomewa, ni ombi la Daudi kwa Mungu ili aweze kutega sikio lake Na aweze kumjibu. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe uko hapo? Ni ombi gani ambalo unaomba Mungu atege sikio aweze kukusikia? Na hii inatuonyesha dhahiri ya kwamba Mungu yuko tayari kusikia mahitaji yetu. Mungu ako tayari kusikia mahitaji yetu kwa ajili yeye yako na solution ama yeye yako na jibu ya kila swali. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Daudi aliponena akasema kwamba Bwana, utege sikio lako unijibu, maana mimi ni maskini na muhitaji. Siku ya leo unaweza kuwa sio wewe ni maskini, lakini kuna shida fulani ambayo unapitia. Je, hiyo shida unaitegea kwa Mungu? Hiyo shida unaiwasilisha kwa Mungu? Kwa sababu anatukumbusha ya kwamba kupitia kwa Daudi ya kwamba maana mimi ni maskini na muhitaji, unihifadhi nafsi yangu, maana mimi ni mcha Mungu. Kila Jumapili, kila siku tunapoamka, tunaposhinda siku, tunapolala, tunajikabidhi kwa Bwana. Si ni kweli? Kumaanisha ya kwamba wewe ni mcha Mungu, ni mcha Mungu. Lakini swali nini? Unamcha Mungu kwa roho na ukweli? Kwa sababu Mungu naye sio maombi yote anafanya nini? Anajibu. Na kuna yale maombi ambayo utaomba lakini atakwambia kwamba ngojea. Kuna yale maombi ambayo utaomba yatafanya nini? Yatajibiwa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu tunakumbushwa kwamba sisi ni wana mcha Mungu na tunafaa kuomba kwa roho na ukweli. Na ndiposa tunaona katika Zaburi ya 86 Daudi akisihi Mungu kwa kutega sikio lake na amjibu. Je, kama vile nilikuwa nimeuliza hapo awali, wewe uko hapo katika kumtumikia Mungu kwa hali yoyote, kwa mambo yoyote unayopitia, unafanya vile Daudi alipasa sauti yake kwa Mungu amsikie na amjibu? Daudi pia alimjulisha Mungu kwamba mimi ni maskini na mhitaji. Katika hiyo hali ya umaskini, Daudi anaomba Mungu ahifadhi nafsi yake, kwa maana yeye ni mcha Mungu. Unaomba nafsi yako ifichwe ndani ya Mungu, kwa sababu kwa Mungu ndio kuko na mambo mazuri. Kwa Mungu ndio kila jambo ambalo ni njema linafanya nini? Linatendeka. Na siku ya leo nataka tujiulize hali ambao tunapitia na unyonge wetu, umaskini wetu, kudalalishwa na maadui wetu. Tunakumbushwa Mungu wetu ahifadhi nafsi zetu. Na kwa sababu ya hiyo himizo yangu kwa kukumbusha ya kwamba katika hali yote unapita katika maisha ujulisha Mungu, kwa maana yeye ndiye ako na suluhu kamili. Lakini siku hizi kama binadamu tu ambaye tuliumbwa na Mungu kwa mfano wake, tukipatwa na jambo tunakimbilia rafiki. Kama sasa kanisa hili nikiangalia vile naona mmekaa hapa, naona Bwana Gethoi, Bwana Dickson kama marafiki wangu ambao huwa tunakutana pahali, nitapata kukimbilia wao nikiwaambia yale ambayo nafanya nini, napitia. Lakini bila kujua ya kwamba Gethoi ama Dickson nikishawapasha habari ambayo napitia, si ya kwamba watanisaidia. Yesu watanisaidia, lakini pia labda watanisaidia wakinung'unika, na labda hata wakinisaidia, bali wataenda wakieneza nini? Uvumi. Ndiposa Mungu anatukumbusha siku ya leo, ni vizuri tuwe tunamkabidhi mashida zetu, ni vizuri tumkabidhi mambo ambayo tunaweza pitia, kwa sababu yeye ndiye ako na kila jibu. Wacha tuige mfano wa Daudi kwa kumtegemea Mungu. Wacheni tumtumaini Mungu kwa kumtegea kwa hali zetu zote, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Na katika Biblia Iko na watu wengi sana ambao wametajwa pale ambao waliweza kumtegemea Mungu, na labda nikienda kumalizia nitapeana mojawapo. Najua kuna wengi ambao naweza taja, lakini nitapeana tu mmojawapo ambao waliweza kumtegemea Mungu na wakaweza kuokolewa na kuokoa mji ambao walikuwa wanaishi. Lakini kwa sasa nataka kuwahimiza kwamba mambo kadha ambayo nataka tujifunze kutokana na hii Zaburi. Na jambo la kwanza ni vyema kulilia Mungu. Ni vyema kulilia Mungu. Usililie binadamu. Ni kweli binadamu utamulilia, lakini hatapata ile solution ya kutosha ambaye yeye kama binadamu anahitaji. Julius, ni vizuri kulilia Mungu kwa ajili Mungu ndiye yako na sababu, na alikuumba akijua kwamba wakati kama huu utapitia mambo kama haya. Na tukisema kupitia mambo, sio lazima tupitie mambo magumu, sio sema kwamba tunapitia shida. Unaweza kuwa pia unapitia mambo mazuri pasipo na kujua kwamba Mungu ndiye amefanya nini, amekupitishia kwa hayo, na unafaa kupanua kinywa chako kushukuru Mungu ukimwambia kwamba kweli umenihifadhi, kweli umenibariki, kweli unahitaji kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu tu wa kuleta fikira zetu kwa Mungu saa ile ama wakati ule ambao tunapitia mambo magumu. Hapana, ni wakati mwema hata kushukuru Mungu kwa sababu ya mambo ambayo mema amewataja. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tunaona ama tunaweza kujifunza kutoka kwa hii Zaburi ni vyema kulilia Mungu na yeye husikia kilio chetu na kujibu. Jambo la pili ambalo tunaona vyema kutokana na Zaburi hii ni kuhifadhiwa na Mungu. Sema kuhifadhiwa na Mungu. Mungu tu ndiye anaweza kuhifadhi, sio binadamu, sio ile kazi ambayo unafanya, sio familia ambayo inaweza kukuhifadhi, bali tu Mungu mwenyewe anaweza kukuhifadhi. Ulimwengu tunapoishi, hakuna mtu anaweza kukuhifadhi ila tu Mungu. Daudi aliomba Mungu ahifadhi nafsi yake. Je, nafsi yako umeificha kwa Mungu? Kwa sababu yeye tu kamili ndiye anaweza hifadhi hiyo nafsi yako. Jambo la tatu ambalo tunaona katika ama tunajifunza kutoka kwa Zaburi hii ni uokovu unatokana kwa Mungu. Uokovu unaotokana kwa Mungu, kwa Mungu. Na Mungu atusaidie, atuokoe na atuokoe kamili. Tusiwe tu watu wa kuokoka kwa mdomo, lakini pia kwa vitendo, si ndio? Kama sasa tumetoka kutangaziwa kwamba kuna wale ambao wamepoteza wapendwa wao, wengine watazika wiki ambayo tunaanza kesho, wengine watazika ile wiki nyingine, lakini tumetangaziwa kwamba leo jioni saa 9 ama saa 9, hiyo ni Kiswahili, saa 9 ha? Si ni Kiswahili? Tunafaa twende kwa maombi, ndiposa tuweze kushiriki na hiyo familia wakati huu ambao wanapitia mgumu, ndiposa tuweze kuwafariji, kuomba na wao, kuwapatia neno la Mungu, tukiwaambia kwamba Mungu anawajali. Lakini nasitaki kusema ya kwamba ni wewe, tukishamaliza ibada ukipiga ile gate na kwako, na hivyo inakuwa ni hivyo. Na swali unafaa kujiuliza, je, unajua sisi wote tuko safarini, si ni kweli? Siku ambayo utapatwa na jambo kama lile limepata hawa, unatarajia wana St. Jude wakuja kwako kuomba na wao? Kwa hivyo ni himizo langu, wacheni matendo na maneno yetu yaambatane, na ni vizuri kusikia sauti tukisema ya kwamba wokovu unatokana kwa Mungu. Ndio, Mungu anaweza kuwa na amekuokoa kwa mdomo, lakini kwa matendo hakuna. Na ni vizuri kutii viongozi wetu. Daudi aliweza kuokolewa na Mungu baada ya kumtumainia. Daudi aliweza kuokolewa na Mungu baada ya kumtumainia. Na sisi pia, hiyo ni ishara ya kusema ya kwamba hata sisi tukimtumainia anaweza kutuokoa.
Na tufanye kulingana na mapenzi yake. Na hilo ndilo himizo langu siku ya leo, ya kwamba tufanye mambo kulingana na fadhili zake, kwa sababu yeye ametukumbusha na akatuambia kwamba hakuna jambo ambalo yeye linamshinda. Ukiweka matumaini yake yetu kwake, Mungu atakuja kutuokoa. Jambo la nne ni ya kwamba Mungu husikia maombi yetu na anajibu kwa wakati ufaao. Bwana Yesu asifiwe. Je, unaomba? Je, unaomba kwa haki na ukweli? Je, unaomba ile kitu ambayo unajua kwamba Mungu atakukamilishia? Kwa sababu sio kila kitu, vile nimeanza kusema, sio kila ombi ambayo Mungu anafanya nini? Anajibu. Lakini leta mahitaji yako kwa Mungu na Mungu atasikia na atakujibu wakati ufaao. Jambo la tano, Mungu hufanya miujiza za kipekee kama vile aliweza kuokoa Wanaisraeli walipokuwa jangwani, aliweza kuwapa chakula na maji. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba miujiza ya Mungu ni sisi tu tunaiachilia tu yaende tu bure. Kwa sababu gani? Wewe haumtumaini, wewe uombi na ya ukweli na haki. Wewe uiti Mungu kwa njia ambayo inayofaa. Roho yako iko aje? Ni vizuri tuchunguze mioyo yetu, ni vizuri tuchunguze mienendo yetu, na tukishafanya hivyo tunajua kwamba Mungu anaweza kutubariki. Jambo la sita ambalo niliweza kunakili kutoka Zaburi ni ya kwamba Mungu wetu ni wa rehema na neema, mvumilivu mwingi wa fadhili na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Amejawa na neema, amejawa na rehema, amejaa na uvumilivu mwingi wa fadhili. Ako na mambo mengi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu na dada, sitaki ukae hapo ukinungunika, sitaki ukae hapo ukisema ya kwamba oh, Mungu ameniachilia. Oh, hapana. Mungu angali kiti chako cha enzi, na ndiposa anatukumbusha siku ya leo ya kwamba yeye ni Mungu wa rehema na anasikia dua zetu. Wapendwa Wakristo, nataka tushaelewa haya mambo yote ambayo Mungu wetu anatufanyia. Ni vyema tukue na imani, tumsifu kwa kweli na roho, na tuweze kueneza injili yake kwa mataifa yote. Tusikae tu pale tukinunika kwa sababu ya mambo tunapitia, bali wacha tuiasilishe kwake kupitia kwa njia ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapa labda kazi na tuchenga siku hizi vile economy iko, kama vile tumezoea kulia, lakini wewe badala uite Mungu akusaidie ni kunung'unika tu. Na hivyo ndivyo mwanadamu ameumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeumbwa watu wa kunung'unika, lakini sisi kama Wakristo, wacheni tuwe mfano mwema huko nje, tuonyeshe ya kwamba hata kama hali ngumu ya maisha iko namna hii, Mungu bado yungali hai. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niangalie kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 kuanzia mstari wa 3 hadi 6, lakini ningeomba ya kwamba ukienda nyumbani uweze kusoma kitabu ya Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 hadi 20, lakini ambayo nitaweza kusoma ni mstari wa 3 hadi mstari wa 6. Na hii ni somo ambalo tunaweza kuelewa vizuri sana. Ni ya wale watu ama wale walikuwa wamegonjeka ugonjwa wa ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Si mnaelewa hiyo historia? Watu wanne walikuwa na ugonjwa wa ukoma penye lango la mji, wakasemeshana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mnajaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa Tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya gari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu tunajifunza kwa hiyo, ya kwamba jambo lolote ambalo unaweza kuwa unapitia, sio lazima ukae tu pale, sio lazima ukae tu pale ukinung'unika, bali tu jiulize ya kwamba huyu Mungu ambaye aliniumba kwa mfano wake anawezaje kuniokoa hapo? Wale wana wanne waliamua kuamka na kuelekea wapi? Samaria. Na wakati walipokuwa wakiondoka katika farasi zile, Mungu aliweza kuongezea nguvu wale farasi kipimo cha kwamba wanajeshi waliposikia kwamba kuna mgurumo inakuja inapita hata zile risasi ama zile bunduki wako nazo, lakini hao wanajeshi walifanya nini? Waliweza kutoroka. Na ndiposa wale wanne ambao walikuwa wamegonjeka ugonjwa wa ukoma waliweza kuokolewa, kwa sababu walipoingia katika ule mji waliweza kupata chakula na maji, na waliweza pia kusaidia wale ambao walikuwa katika hiyo mji ambao hawangetoka nje kwa sababu ya ile vita ambayo ilikuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha ya kwamba hao wanne waliweza kuokoa mpaka mji wa Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Ni funzo gani tunapata kutoka kwa somo hili? Ya kwamba kuomba, kupeana na kuondoka na kutumia njia yoyote ile ufanikiwe upate habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba chukua hatua ya imani, ondoka, peana, omba na kutumia njia yoyote. Na niulize swali, na sisemi hivi itakuja kufanyika siku ya leo. Hii kanisa isemekana ya kwamba imepata moto na haitapata. Bwana Yesu asifiwe. Je, na tumekaa vile tumekaa hapa, utakaa hapo? Utakaa hapo Simon? Hapana. Unafaa uombe, uamke na kutafuta njia ambayo unaweza fanya nini? Torokea, na Mungu atakusaidia. Somo lingine ambayo tunaweza kupata kutoka kwa hii ni umuhimu ama umuhimu wa hii funzo ni uwakilishaji wa binadamu kote duniani pasipo kuhukumiwa, pasipo kuhukumiana, hata kama mtu anapitia mambo gani. Dickson, unapitia njaa, unapitia hali ya kifo, unapitia hali ya kugonjeka, unapitia hali ya kukaukiwa na mambo muhimu. Tunakumbushwa ya kwamba ni vizuri sisi ni wawakilishaji wa binadamu kote duniani pasipo kuhukumiana. Sijui kama Wakristo tunafuatana. Hii pia inatuonyesha ya kwamba kwa kuamini na kumtegemea Mungu anaweza kutuponya, kutujalia chakula na kututengenezea nguvu pasipo kuangalia udhaifu wetu, bora tu tuamini. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwahimiza siku ya leo. Sijui umekuja siku ya leo kuabudu Mungu wako ukiwa kwa hali gani?
Lakini matumaini yangu siku ya leo kupitia hii Zaburi na kupitia funzo ambayo tumeweza kusoma katika Wafalme wa Pili, tuamke, tuabudu Mungu, tuombe Mungu kwa kweli na roho, tumtukuze Mungu kila wakati. Wakati unapopitia mambo magumu, peana kwa Mungu. Wakati unapopitia mambo mazuri, shukuru Mungu, kwa sababu yeye ndiye amefanya nini? Ameweza kutambua jinsi ulivyo. Na najua kwamba maisha ambayo tunaishi siku ya leo sio maisha rahisi katika nchi yetu ya Kenya. Kuna ugumu, kuna watu wanalala njaa, kuna watu wanapitia magonjwa, kuna watu wanapitia mambo makubwa, lakini wasilisha kama ombi kwa Mwenyezi Mungu, kama vile Daudi aliweza kunakili jina la Mungu akisema kwamba Bwana, utegee sikio langu umjibu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni matumaini yangu ya kwamba tukiondoka ama tukimalizia ibada katika hii wiki, Mungu akufungulie njia. Katika hii wiki Mungu akubariki. Katika hii wiki Mungu akuondolee magonjwa. Katika hii wiki Mungu akuongoze kwa mambo ambayo yatamtukuza jina lake. Na tunajua kwamba Mungu wetu yu kamili na ngali ako katika kiti chake cha enzi, akitutazama, akituhifadhi na akituongoza kwa kila jambo, kwa sababu sisi wenyewe hatujiwezi bila yeye. Wacheni kila wakati tuwe tunamtegemea Mungu, tuwe tunamtegemea Yesu, na tukifanya hivyo Mungu wetu atazidi kutubariki. Na tuombe. Asante Mungu wetu kwa ajili ya neno lako ambalo Mungu wetu umeweza kusaidia na kutukumbusha ya kwamba Mungu, tulete maombi yetu kwako, kwa sababu sikio lako liko tayari kutusikia. Bariki watoto wako hata wiki ambayo inakuja, Mungu wetu, nataka kuikabidhi mikononi mwako hao wana wako, Mungu wetu, wapate baraka zako kupitia kwa njia tofauti tofauti. Tunainua jina lako tukisema ya kwamba unastahili na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye ni wakati wote yu mwema. Na twajikabidhi mikononi mwako Mungu wetu, tuongoze kwa kila jambo, na ni katika jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini.
Basi.